Leo asubuhi tulikuwa na kikao na wafanyabiashara kuwapa mrejesho yaliyotokea kikao cha jana na juzi. Tangu mgomo ulivyotokea tumeshafanya kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na tumeshafanya kikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja kwetu, tulizungumza naye, lakini watu wakawa wanasema wanataka kumuona Mheshimiwa Rais. Wangependa kumuona Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alisikia kilio chetu na alimwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu aje atuone. Majira ya mchana Mheshimiwa Waziri Mkuu alinipigia simu akaniambia, naombeni mje ofisini tukae tuzungumze. Ameagizwa na Mheshimiwa Rais atatue matatizo yetu. Tulienda na kamati yangu tukaenda kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu na tulikaa naye kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 jioni tukizungumza changamoto za wafanyabiashara na namna ya kuziendea. Tulifanikiwa kuzungumza zote na baadhi nyingine mkuu wa mkoa alimwasilishia, anazijua, aliziona na akatuahidi kwamba anaenda msibani Lindi, atarudi na tutafanya kikao cha pamoja. Ilikuwa twende Dodoma, akasema hapana, yeye ameagizwa na Mheshimiwa Rais aje atatue changamoto zetu. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tumpe siku ya leo, kesho atakuwa amerudi. Lakini tulimwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukamwambia kwa sababu kule Kariakoo hali sio nzuri na watu wamechoka, na hasa majibu ya mamlaka ya mapato, viongozi na wafanyakazi wa mamlaka ya mapato, kwamba kauli za wanasiasa hawaziamini. Tunakuomba wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu uende Kariakoo ukatoe tamko hilo mbele ya watu. Tukafanikiwa kwenda, tukaja saa 10 kasoro jioni, tukaja na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kariakoo jana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya kikao na wafanyabiashara, akatoa matamko yale na alipiga marufuku kwanza operations zile task force za TRA, alisimamisha kabisa zile operations za task force za TRA, na aliahidi wafanyabiashara atakaporudi kesho tutakutana naye Anatoglo kwa ajili ya kufanya kikao kazi na mawaziri wote ambao wanahusika na biashara, maana waziri wa fedha, waziri wa TAMISEMI, waziri wa sheria na katiba, tukae kama timu tutatue matatizo yetu. Na alituahidi hata yale matatizo ya kisera, ya kikanuni atayashughulikia. Sasa leo asubuhi nimeenda Kariakoo kuwapa mrejesho wafanyabiashara. Wameitikia wito na wamekubali kufungua maduka, lakini baadhi ya wachache ambao wanatumia kwa maslahi yao binafsi waliendeleza mgomo huo wa chini chini. Kwenye hotuba yangu pale nilisema na niomba vyombo vya usalama vifanye kazi yake, kwa sababu ukweli ni kwamba kufunga maduka ni kupaza sauti, na kama kupaza sauti Mheshimiwa Rais ameisikia, kilichopo ni kumtii na kumheshimu Mheshimiwa Rais. Tufungue maduka yetu, tupeane muda ili changamoto zetu tuweze kuzitatua. Sasa kama mwenyekiti nimeshatoa rai, nimeshawasihi wafanya biashara wafungue biashara. Sasa hawa wengine ambao wanapita na kuzuia biashara zifunguliwe, vyombo vya usalama vipo, vifanye kazi yake, viratibu zoezi hilo. Kamati yetu ipo, kuna kamati ya uongozi na tumeiongeza nguvu zaidi, tumechukua wafanyabiashara wa sekta zote ili tuweze kupeleka kilio chetu pale. Lakini mazungumzo ni kesho, kesho saa 4 asubuhi. Mimi ningewasihi wafanyabiashara na kurudia kuwaomba, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6, ni mwanamke, ni mama, tumsikilize na tumheshimu. Bahati mbaya wanafikiri labda mtu anaongea kwa kufoka. Mama haongei kwa kufoka. Mama anasema tumewasikia, kaeni kitako, tuzungumze. Kitako ni kesho. Kwa hiyo nawasihi wafanyabiashara waamini serikali ya awamu ya 6, na wao wajue kwamba wana bahati ya kuongozwa na mama, na mama anajua sisi ni wanaye, anatusikiliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu alituahidi kabisa, akasema atatatua changamoto zile kwa sababu ameagizwa na rais. Sasa mimi hawa wengine ambao wanasema maduka yasifunguliwe ni kwa maslahi yao binafsi. Wanajua kwa nini wanataka wafanyabiashara wafungue maduka. Lakini kama ni kero zimeshapelekwa mezani na ziko tayari kusikilizwa.
Pengine mpaka sasa ni maduka mangapi ambayo una taarifa yamelizia kufungua?
Tangia asubuhi maduka yalifunguliwa, ila kuna baadhi ya watu wanakuja kuwatisha wafanyabiashara waambie wafunge, wakisema wanataka kufanya mgomo endelevu. Mgomo endelevu mpaka lini? Na rais ameshakubali kukaa na sisi. Hizo ni tafuta vurugu zao binafsi, kuendelea kuleta taharuki na kuonekana kwamba serikali ya Mama Samia inaonea watu. Wana sababu zao binafsi. Mimi kama kiongozi sijui. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo, vifanye kazi yake.